Kwa hiyo ukiongea Kiponza unaniongelea mimi. Ina maana Kiponza yote naijua vizuri tu. Maana mimi ni kiongozi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mtaa wa Kiponza na mjumbe namba 218. Mimi natawala nyumba 90 hapa. Nyumba 90. Mjumbe wao ndio mimi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kipi tunafanya ili kuweza kurudisha sasa kwamba shukrani kwa Watanzania, kwa jamii kuweza kunipokea toka pale ambapo naanza mpaka sisi, kitu gani tunafanya ili kuweza kurudisha kwa jamii?
Kurudisha kwa jamii kwanza ni sisi wenyewe. Tunajituma vipi? Tunawavuta vipi Watanzania ili waendelee kutuangalia na kutusapoti? Ni sisi wenyewe, kwa sababu mjenga nchi ndo mvunja nchi, sijui umenielewa. Kwa hiyo ili wa jamii sisi watugee zile fadhila zao wa kuturudishia, ni sisi wenyewe tu. Kama tunajituma, Watanzania watatupokea. Kama tukisema tubweteke, Watanzania watatudharau. Kuna kipindi walikuwa wanapenda season hapo za kizungu, lakini sasa hivi tumerudisha tena. Leo Kombolela inawekewa ratiba. Bwana napika haraka haraka, nataka niangalie Kombolela. Sio ratiba hiyo. Sasa watu wamejituma mle, kina Mwadaa nini, wamejituma mle, kina Mzee Kikala, kina Kobisi, mwanangu Kobisi. Mwanangu sana. Hivi naona interview akiona atacheka sana.
Na turudi hapo kwamba tumeshafanya vitu vingi, na wewe ni mzee ambaye kati ya wazee ambao waliobaki, ukiwatoa kina mzee Chilo, wewe ni namba moja, upo still bado unaendelea kufanya kazi za sanaa. Vijana labda huenda kuna wasanii ambao labda wanaoaga na kufuata au weza kukupigia simu kuomba ushauri kwamba kama mzee wetu kwenye kazi, wewe ulianza kabla yetu sisi, kwamba wanakupigia simu au kukufuata kuweza kuomba ushauri na wewe washauri.
Wengi sana wanakuja hapa, mzee, si tumepotea, tukitaka turudi tufanyeje? Stori yetu hii unaionaje? Mara nyingine hata mikoani na kwenda kule siwezi kushuti siku mbili nzima, na washauri pale ifanyeni hivi. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa bahati hiyo nimeipata kuomba ushauri, na nataka nimalizie tu, hata wa viongozi wakubwa mimi wananiomba sana ushauri, madiwani hususan waheshimiwa wabunge sio wote lakini makio sija akasema wakaanza kunilani kwenye baadhi yao wale watu wangu ambao naishi nao kwenye hili jimbo wananiomba ushauri, wananipenda kwa kweli kwa vitu hivyo.
Na pia ukiwa upo nyumbani, na kitu gani ambacho wewe unapenda kufanya, either kama ni kuangalia movie, ni movie gani ambazo unapenda kuzitazama sana sana sana?
Mimi movie kwa sababu mimi mwenyewe ndo fani yangu nafanya, lakini mimi napenda sana mpira. Mimi nikiwa nyumbani kama Yanga inacheza basi mimi naacha ugali naenda kuangalia Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Mimi Yanga mwanachama kabisa wa Yanga. Mimi mwanachama kabisa wa Yanga Africa. Mimi toka niko toka Mburahati. Yanga mimi nimeanza tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 74.
Aise, umri wa mtu wengine washakufa.
Wanaota mvi wengine. Mimi niko Yanga Afrika na sibadiliki. Tunafungwa, tunaanzisha migogoro. Mimi na gazeti mpaka la mwaka 68, ukitaka nikupige ulipige picha tu. Babake Maulidi Kitenge ninayo ndani. Yule mtangazaji mwenyewe babake kishamsahau, mimi picha yake ninayo. Akinisikia akitaka nimpelekee hilo gazeti amuone babake, mimi niko tayari. Nalo gazeti mimi msiri. Liko ndani la mwaka 68. Yanga inacheza na Kotoko.
Asante kwa
Na namba 3 babake Maulidi Kitenge, mzee Kitenge ndo namba 3 wa Yanga. Huku Kirambo, huku Kitenge, hapa Gobosi, hapa Kapera, hapa Abdurahman Juma, huku Chitete.
kweli wewe mkongwe.
Mpira tumecheza kidogo au?
Mpira nimecheza kidogo sana. Mi babangu alikuwa ananikataza nikavunjika mguu. Nimecheza mpira yetu Afrika, nimecheza hata Yanga Kids kidogo sana lakini baadaye baba akanambia basi mradi ushavunjika mguu achana na mpira basi mpaka leo. Mpira nimecheza kidogo na idea. Nimekaa sana kwenye mpira. Ila mimi nimekaa sana kwenye mpira. Hasa hapana mwanachama, lakini kwa karibu sana na viongozi.
Kiongozi.
Mimi naijua vizuri tu Yanga vizuri, migogoro yote naijua. Mpaka Yanga kampuni na Yanga asili. Mwafaka wao mimi karatasi nazo ndani nilizo saini.
Bwana, kweli umetunza kumbukumbu. Kitambo.
Zimo ndani, hata ukitaka kupiga picha unapiga tu.
Kitambo.
Kitambo. Kitambo migogoro mingi ishapita, mimi niko Yanga mingi. Kwa hiyo mimi napenda sana mpira, lakini mimi napenda sana kuimba. Nyimbo za aina yote naimba.
Msanii gani ambaye baba kuimba ambaye tunamkubali kweli kweli na waga tukikaa hivi nyimbo zake watu tunaimba?
Hilo nilishalizungumzia kwenye interview ya mwanzo. Sasa siwezi kumpa kumplaudi mtu, yani kumuongelea mtu mara kwa mara. Hiyo kuna interview ishapita, mimi nikamsifu sana huyu msanii tayari, lakini kwa kuwa umeniuliza swali na wewe mwandishi, sitobadilika. Mimi Diamond namkubali sana.
Kipi ambacho kinakuvutia kwake?
Kwanza anatukanwa hajibu, anasema hasemi, anawasaidia watu hatangazi. Anawasaidia watu wengi sana ujue, hatangazi, na wale wanawasaidia wanamtukana, hajibu. Wewe unaonaje?
Hilo kweli jambo zuri. Kitu gani ambacho tunaweza tukamshauri sasa hapa kama naye atapata wasaa au mtu wake wa karibu akaona interview, kitu gani ambacho tunaweza, maneno gani mazuri na matamu ambayo tukamwambia Diamond Platnumz?
Diamond aendelee hivi hivi. Huu ndo ungwana na hii ndio dini. Dini imani, sio Ukristo wala sio Uislamu. Dini ni imani. Na Mwenyezi Mungu kasema ukimpa mtu kitu fumbata, usimpe mtu kitu wazi hivyo. Sasa yeye alikuwa anafumbata, anamsaidia mtu, ina maana anafumbata, hasemi nimempa kiasi gani wala hatangazi nimemsaidia nini na nini, lakini yule anayemsaidia anafanikiwa. Kawasaidia wengi, lakini hatangazi kwamba fulani nimemsaidia. Sijaona mimi comment hiyo. Kwa hiyo
Kuna hapa katikati ilipita wimbi mpaka akafikia hatua kuna siri za ndani akazizungumza kuhusu yeye msanii wake.
kama unajua kuna kuzungumza jambo la kawaida na kuna kutangaza kwa kashfa au kujidai. Mimi kujidai sijaona kwa kweli. Kama kazungumza, kazungumza tu.
Lakini sio kwa kujidai.
Sio kwa kujidai wala kumtangaza mtu fulani nimemsaidia hivi na hivi, analinga. Ana tabia tu labda nyimbo tu kuimba na anapita pita juu juu. Sijui umenielewa.
Hapo ni
Yule ndio msanii muungwana, muungwana lake rohoni. Ukimsaidia mtu usimtangaze, ukitukana usijibu, mwachie Mungu. Yule anayekutukana ukimwachia Mungu, Mungu yupo mwenyewe anampiga. Mungu ndo alokuweka wewe mwenyewe. Diamond ile daraja kapewa na Mungu. Sasa mtu kama anataka kumshusha kwa matusi, kwa kashfa, yule hawezi kushuka. Kwa kweli mimi nitarudia hata kama interview 10, watu waniambie tu labda mechawa, simjui, sina udugu naye, hata hivi na hivi. Mimi kuna kipindi tu nakwenda kwa Dani kufanya mazoezi pale miaka hiyo, sisi tunafanya odama zile nini, ndo nilikuwa namuona mara moja moja pale anakuja kwa MB Dogg hapa Kagera. Ukumbi wetu ulikuwa huu. Wao wakifanya mazoezi pale na MB Dogg, kina Kasimu Mganga, Tundamani, huyu Malomboso, Laivani, wengi wengi tu vijana wanakuja pale wanafanya mazoezi. Wakitoka wao tunaingia sisi kufanya mazoezi na Musa Banzi. Lakini sio kuzoeana, maana sisi kipindi tunasubiri tunakaga nje pale kwenye ile baa.
Wao wakitoka pale wanatupita sisi. Sasa kuna kule kusalimiana kwa kawaida, sio kuzoeana. Yule bwana nilikuwa namuona mara moja moja tu tunasalimiana kijuujuu, lakini sio kuzoeana na hanijui. Labda anione kwenye movie tu. Na mimi ninamuona kwenye nyimbo zake, lakini sijakaa naye hivi. Lakini chema husemwa, kwani tusiseme? Sasa nimfananishe mtu ambaye hana vigezo hivyo? Diamond kasaidia watu nchi hii, au tu ataja aliwasaidia, inapendeza? Si wapo na wamefanikiwa, hawamtukani, hajibu. Sasa tusimtaji, tusimsifu kwa hilo.
Kitu gani ambacho tukipata wasaa, mfano Diamond akakuita wakae, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Kwanza kama ataniita nashukuru, maanake binadamu kama binadamu mwenzio, yule kijana wangu mdogo tu, ni mwanangu. Mimi mtoto wangu wa kwanza nimeanza kumpata 78. Sidhani kama yeye wakati huo kishakuwa mkubwa au kishazaliwa, sijui. Ila hata kama kazaliwa bado mdogo wakati huo. Kama ataniita akiniomba ushauri, basi kile cha moyoni mwangu nitasema. Lakini mara nyingi sana ushauri kama mtu hajakuita huwezi kusema mpaka akuite akuulize, bwana unanishauri nini? Au waandishi wake waniulize, bwana mzee kakuuliza humu ndani, je, unamshauri nini? Lakini kitu hujatumwa, wewe unasema wewe ndo chawa sasa.
Bana, hapo umenifungua kitu, kuna point nimeipata, ila haina shida. Turudi kwenye Kombolela. Mchongo wa Kombolela uliupataje?
Mimi bwana Kombolela nimetafutwa, sikuomba na nilikuwa sina ndoto. Naongea na mwenye Abduli anasikia. Wamenitafuta sana. Toka msimu wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu ndo akanipata. Unajua mimi bado naishi kizamani. Simu yangu kubwa mimi naangalia mambo ya mipira, mipira tena anamiliki mke wangu ndani. Mimi simu yangu ndogo tu. Kule bado naishi kizamani. Ina maana sijianiki mitandaoni. Sitaki kuwa msanii wa mtandaoni.
Kwani msanii mtandaoni ukoje?
Ahe, anajianika. Mie fulani najua kitu fulani, najua hapana. Sanaa ni mchezo wa wazi kama mpira. Ukijua kuweka kifuani, unaweka chini, unafunga goli, watu wanakuona kabisa yule anafunga goli. Sasa ndio mimi ninavyotaka wanione, sio kujianika na kujiplaudi kwenye mitandao, hapana. Unaona, sasa mimi bado naishi na si ndogo, sijui umenielewa? Ndio hicho tu.
Kwa ikawaje hapo baada ya Abdul kukucheki?
Aka Abduli akanicheki, akanipigia simu usiku, bwana Msisiri, mimi nakutafuta siku nyingi, mimi na shida na wewe, njoo bwana tukutane kwa Azizi Ali, njoo na nguo mbili tatu. Basi nikamwambia kesho mimi nakuja, na kweli ilipofika njoo kama saa 10, mimi saa 9 niko pale.
Umejali muda.
Nimejali muda, nimekula pale. Nikapewa sehemu, nikaenda nikaoga maji ili kutulia. Kipindi kile alichoniita kilikuwa joto kidogo. Basi saa 12 mimi ndo nashuti ile sini. Nashukuru Mwenyezi Mungu, dua langu amelipokea, maana nilimuomba Mungu niongoze kwa hili na kwamba wewe Mungu ndio ulionipa kipaji hiki, kisimamie kipaji changu. Kasimamia kweli. Nikacheza na bwana Kikala sini hizi mbili. Abdul mwenyewe anaona.
Moment ilikuwaje? Wale pale ukizingatia pale kuna kina Mwadawa ambao walikuwepo Kaole enzi hizo na kina Mwogo Mchungu, na kuna wale ma underground ambao kipindi hicho ambapo unacheza wao walikuwa hawapo kwenye ramani, sidhani kama walikuwa wamezaliwa wengi sana pale. Moment ilikuwaje baada ya kukuona kwa mara ya kwanza?
Kwanza mimi na tabia moja, nikifika sehemu sijionyeshi kwamba mimi najua. Nakuwa dhaifu sana kwa watu niliowakuta, na waheshimu sana watu niliowakuta. Nikaa nimenyamaza, kazi yangu kusalimiwa tu, kwa sababu hao kina Mwadame nawajua. Nilifanya naye kilimo kwanza mwaka mzima, nawajua hao, nawajua mimi, tunaongea tunataniana na nini. Walio wengi pale nawajua, kina Shanuo wanaanza sanaa, mimi nawaona hivi, nawajua wengi tu, lakini sio nafika pale basi tena mimi ndo Msisiri, nikawa dhaifu, nikajishusha, nikaupokea ule ugeni wangu kwamba mimi ni mgeni, ni waheshimu niliowakuta.
Wenyeji.
Wenyeji. Nikashuti pale, pakapigwa makofi sana pale. Bwana Kikala naongea naye anasikia, kanambia bwana Msisiri, neno lake la kwanza akasema, mimi mwalimu wangu ni wewe. Kwa jinsi hivi nilivyokuona mimi mwalimu wangu. Hivi naongea kwa sababu huu ni mtandao, naye ataona. Kama uongo si ata comment. Mimi Msisiri mwalimu wangu ni wewe. Nilikuwa nakuona kule. Wewe mtu, asante sana bwana. Tukaishia hapo na heshima ndio ikaanza kupatikana pale, nikenda naheshimiwa kulingana na hivyo vitu vyangu.
Muda niliona pale mlitushana misuli na Kobisi pale mpaka mkatoleana panga pale.
Kwamba mimi husika ulikuwa unanibeba. Watu wengi wanashindwa kusoma script inamuongoza vipi. Vile vitu mimi sikuandikiwa kwenye script, lakini kwa makamo yangu, kwa sababu Kobisi anatailiwa, akatailiwa na wanangu. Jando lao nimesimamia mimi. Si mwanangu?
Mwanangu huyo mwanao. Huyo mwanao kabisa.
Babake mimi rafiki yangu.
Mwanao.
Kinanizuia nini mimi kufanya vile?
Huwezi kukuzuia. Lakini yeye ndo ana adabu. Kaukosea.
Yule kasema, kumbe mmeingia 18, sasa mimi niingie 18 za yule nani Kicholo. Mimi nikamwambia mimi nakukata panga na namheshimu na nini, ningefanya tukio baya sana hapa, namheshimu babako au nishushe.
Pale pale alipoa.
Alipoa. Sasa ile nilifuata usika wangu ulikuwa unaniruhusu kufanya vile.
Baada ya pale mlizungumza nini? Na maana behind the scene mlikaa mkafurahi furahi.
Kobisi mimi namjua kabisa, tulicheza Kamanda Yoso, kanitesa sana. Kobisi mimi nilikuwa mjumbe, Kamanda Yoso ni wale wahuni, lakini mimi mjumbe mnoko. Mimi kanitandika sana Kobisi kwenye kamanda. Kwa hiyo tunajuana, hamna shida. Tukamaliza pale pale, najua ni sinema basi.
Okay. Lakini Kombolela kwenye tamthilia ya Kombolela ni tamthilia kubwa, yani ukizungumzia tamthilia top 5 huwezi kuacha kuitaja Kombolela. Unaiona wapi au unaona wasanii wanaocheza Kombolela unaona wapi kwa miaka ya baadaye?
Unajua hakuna sinema hapa ilihiti sana kama Odama na Jumba la Dhahabu.
Baada ya kufika sasa, kama ulivyosema kwamba ulijishusha kwa sababu wewe ni mgeni na umewakuta wenyeji pale, na kitu gani ambacho uliweza kukaa hata na msanii mmoja ukakizungumza kwa mara ya kwanza, labda walau mlikaa chemba kidogo?
Hapana, sina tabia hiyo. Nikifika sehemu kuhusu sanaa siwezi kukaa na msanii wa aina yoyote, hata yule mwenye kazi siwezi kukaa naye kuongea naye chochote. Mimi nilipomaliza tu wakanipa posho yangu na nauli yangu, basi nikaaga pale nikatoka. Kweli sijaongea na mtu aina yoyote zaidi ya bwana Kikala. Nilivyomaliza akanambia, mimi bwana mwalimu wangu ni wewe. Basi
Baada ya hapo na simu zikaendelea.
baada ya hapo yule bwana aliona umuhimu wangu, sini zikaanza kuendelea sasa, na shuti na shuti na shuti. Hata juzi juzi nilipomaliza kucheza kanambia, mzee Msisiri, watu wanakupokea, wamekupenda sana watu kwa kweli, bado nakuona kwenye story yangu.
Tunaweza maneno gani mazuri matamu ambayo tunaweza tukamwambia Abduli au na wasanii wa Kombolela?
Abduli, cha kumwambia kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumpongeza bwana Abduli. Abduli Mungu atampa. Maproducer wote wafuate mfano wa Abduli. Abduli hampendelei mtu. Mkila nyama moja moja, wote nyama moja moja. Kila Ijumaa pale inaliwa pilau. Ukishuti pale mpaka saa 7, ukitaka kurudi we mwenyewe, lakini kuna guest kabisa safi kabisa. Utapewa chumba chako unalala, asubuhi unaondoka kwenu kwa usalama kabisa. Abduli hata ukisahau nguo nyumbani kwenu, anamtuma dereva anakupakia kwenye gari, unafuata nguo za continuity. Mangine unaweza ukasahau bwana hapa. Abduli tabia hiyo anayo, hataki msanii wake atembee mbali sana. Sijampima kitu gani hapendi, sijampima hapo.
Lakini anawapenda sana wasanii, kila mmoja anasalimiana naye na anaongea naye, na humkuti akaongea na msanii hivi, naona anaonekana kabisa sio mtu wa majungu.
Mule kwenye Kombolela umekuweza kukutana na Dorini Nsuka. Mlishacheza kwenye Nsuka pia. Amkuzungumza chochote au akufurahi Dorini kukuona?
Doli nikafurahi sana, na mimi nimefurahi sana. Nimekutana mle na Mohamed Dimoso, Mohamed Mkulo Dimoso nimekutana naye. Kwa hiyo pale tumetoka watu wa Nsuka tumekutana watatu. Mimi nimefarijika, nimefurahi sana kukutana na watu kama hao. Ni ndugu zangu, na Dorin mimi namjua. Yule anaitwa Rehema Msangule. Namjua. Siwezi kwenda mbali.
Unahisi Abduli anaweza kumuongeza mkongo mwingine, maana kawaweka wakongwe wengi mle kwenye Kombolela na mnafanya kazi vizuri. Unaweza labda unahisi labda kuna mkongo mwingine anaweza kaletwa pale ambaye mlishawahi kufanya kazi huko nyuma.
Inawezekana story tu. Maana mtu huwekwi bila story. Hata mimi nimewekwa pale kwa sababu ya story. Hasa inawezekana story akaandika yule bwana, akamuona mzee gani anafaa kukaa kucheza ile story, akampigia simu akaja, maana anawajua wengi yeye. Kama kishawahi kunijua mpaka mimi kina Dimoso basi anatujua wengi.
Kitu gani ambacho nataka uniambie kinamisi sana katika game ya tasnia hii ya uigizaji? Yaani ambacho kinamisi kweli kweli. Umeona? Yaani kinamisi kwamba kusema da hiki kitu hiki. Yaani bila hichi hapana, hamna tasnia. Kitu gani ambacho kinamisi au ni mtu gani unamwona kwamba huyu mtu amefariki sasa hivi ama la yupo lakini afanyi kazi, lakini tuna yani angewepo ingekuwa yani ingenoga zaidi.
Kwanza mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waliefariki wote katika sanaa hii ni muhimu, ni mastriker. Jengua hawezi kutoka mtu kama Jengua katika sanaa ya nchi, hakuna nchi nzima hii, labda atoke Kenya. Majuto, afadhali Korongo anaweza akatokea kopi, maana Korongo alikuwa mtu wa kawaida tu. Jengua toka kidedea mpaka alipokufa.
Aliuwasha moto
Kwa nini tusimisi? Mimi nikikutana na Jengua na enjoy.
kwenye kazi au kwenye maisha ya kawaida.
Mimi nikikutana na Jengua na enjoy kwenye kazi mpaka kwenye maisha ya kawaida. Alikuwa rafiki yangu na Mwenyezi Mungu, ule urafiki ulikosewa unafiki, nimemzika ndani ya kabri, ndani ya mwana ndani nimemweka mimi, nampa buriani pale wanzo wote washatoka, lakini hawakujua kama inafanya kitendo gani mle ndani. Nilikuwa namuaga, namuomba Mungu ampokee kwa amani. Nimemshika kichwa bwana Jengua, watu wote washatoka, lakini najifanya kama naeka vizuri mchanga, kumbe mimi nilikuwa namuaga yule bwana mbele yako, na mimi nakuja bwana Jengua buriani, naenda kwa usalama mdogo wangu. Kisha nikatoka. Bwana, wameondoka watu, na ndio maana unaona sanaa iliyumba, kwa sababu wenye sanaa yao wameondoka.
Ondoka watu
Tuseme ukweli kabisa.
Steven Kanumba
Steven Kanumba, kwani tusiwakumbuke?
wengi marehemu,
Ifikie mahala hata sisi wasanii tuweke ile Kanumba Day nini, wasanii tu bila hiyo serikali, tuwe hivyo, tujihamasishe.
kwa kumbuka wale wale
Anajua katuma watu kazi, katoa vipaji vingi Kanumba kwenye sinema sana. Kwani tusiwakumbuke? Sanaa imeyumba kwa sababu watu wameondoka na sanaa yao bado wabichi.
baada ya kuambiana
Adam Kwambiana, Shalo Milionea, kwa nini tusiwakumbuke? Nani kama Majuto?
hakuna.
Hajacheza au unacheka?
Hajacheza sini, wewe unacheka ukimwona tu. Nani mwingine? Hebu animtoke mtu aseme fulani anacheza kama Majuto nchi nani? Kwani tusikumbuke?
Cha mwisho cha kuambia mashabiki wako na